Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda.
Kwa majina naitwa Suleiman Said, kutokea mtaa Guriro KITEJE. Leo kulikuwa na mradi wa sports ya SharedFutures kutoka Samba Sport. Katika mtaa KITEJE tuna majanga ambayo yameingia, ambao yani vijana wengi wanajihusisha na makundi haramu kama mapanga, alafu wanatumia madawa ya kulevya kama bangi, mgukaa, ambao wasababisha ni kukosa amani katika mitaa.
Kufikia mpaka hivi sasa ni vijana tumekumbwa na hatari hatari, vitu vya hatari hatari huku mtaani. Maana kuna mtu weza muona ni mkali uwanjani, lakini anatumia uraibu kama vile bangi, kula mgokaa, kuvuta unga. Sasa unampata mpaka yani ana nguvu pia lile boli yani alitaki. Ikifika mida ya zoezi yeye anaenda zake ungani, mara anaenda kwa Meru.
Mnaona vile ambavyo watu wametumia busara na akili. Leo amewachanganya Waguriro, wamechanganya na Wapungu, Wapungu na Wabombo, Wabombo na Wakiteje. Wajua maana yake hiyo? Hamjui maana yake? Ni nyinyi mwanzo muwe na umoja, akili zenu muwe kitu kimoja, tabia zenu ziwe moja, maendeleo yenu yawe mamoja.
Kutokamana na mchezo wa leo nimejifunza kutokamana na watu tofauti tofauti. Nimekuja hapa, kuna mtu simjui anijui, lakini ni ile tumegawanywa makundi makundi, ni ile mwenzangu yuko kwenye timu moja, sasa ni ile natengeza nayo uhusiano. Kuna watu kibao walikuwa mimi siwajui hawanijui, lakini mpaka kufikia dakika hii tunajuana, mpaka tunaweza ona njiani tukasalimiana.
Nimejifunza kwamba matumizi ya mihadarati ni mibaya katika afya yetu, na pia kama sisi vijana tunafaa tudumishe amani.
Katika mchezo wa leo nimejifunza kwamba kucheza timu tofauti tofauti inatuleta tuwe pamoja, pia vile vile kutobaguana kirangi, dini au hata kimaumbile pia. Pia nimejifunza kwamba kucheza kwa pamoja tufaa tuwe na amani na upendo kwetu, tupendana katika game na hata katika mitaa.
Dini zote zahubiri amani, hizi chuki twazitoa wapi?
Kila mtu ana haki sawa.
Ni kila mgokani tachizika.
Tukiungana tuko ngangari kinoma.
Siku ya leo nimefurahia sana kwa sababu tumeletwa pamoja, tumeepushwa na kwenda kutafuta kama mihadarati kule majumbani, tukaja pamoja tuka enjoy game. Na pia kuna kijana amenifurahisha sana kwa kufunga bao lingine safi sana. Yani amechenga vizuri akapeana pasi na akaweza kufunga. Natamani sana ingekuwa ni mimi kwa sababu venye hiyo skills zake ametumia, yani nimemuonea wivu sana, hata nikatamani ni mimi yani. Ni heri kwa sababu ukiwa na skills kama zake, mkiwa kama timu moja hivi mta share zile ideas alafu mtasonga mbele kwa pamoja.
Kutokamana na hii michezo ya leo nimehisi furaha sana, maana kuna watu ulikuwa siwajui, siwatambui, lakini kutokamana na hii michezo ya leo tumejuana na tumeshikamana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na matumaini tutashikamana mpaka huko tunapotoka nje huko tutashikamana.
Je, kwenye mradi huu wa SharedFutures, unaweza niambia lengo kuu la sisi kuja pamoja na kucheza mpira kwa pamoja ambalo liko chini ya mradi huu wa SharedFutures? Lengo kuu ambalo wewe labda umelisikia au unalijua?
Lengo kuu la kwanza limeweza kujenga urafiki katika matabaka tofauti tofauti, maana kila timu imetoka katika upande wake.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa tumedumisha umoja.
Ndio.
Lengo la pili imeondoa vijana maskani kujumuika mahali pamoja, kuachana na mihadarati, kuja kucheza mpira.
Ndio. Ndio. Naam. Na la tatu, moja la mwisho tu.
La tatu pia tunasema imeweza kujenga undugu baina ya watu tofauti tofauti, kuleta tabaka moja.
Ehe. Haya. Haya, nami ningependa kukuongezea moja la mwisho. Lengo kuu kabisa ni kuhakikisha kuwa tunaweka tofauti zetu mbali, alafu tunakuja pamoja, tunasema kuwa utofauti wetu ni baraka kwetu wala sio laana kwetu.
Tunawashukuru wana Samba Sport kwa kuja eneo letu la KITEJE kuja kutuweka pamoja ili tusiwe na chuki, tuwe tunapendana. Tukifika maeneo ya Ng'ombeni tuwe na amani, tukija KITEJE tuwe na amani, yani tuwe watu wamoja.
Mpya.
Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote.